Majina naitwa Kasano Jonathan, ni meneja wa ligi kutoka bodi ya ligi, na tumewaita mchana wa leo kwa jambo moja kubwa. Kama tunavyofahamu, tumeshazindua msimu wa soka kwa mwaka wa 2020 2021 na tumeshaanza ligi kuu. Lakini kama bodi ya ligi tuna ligi tatu, kwa maana ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Sasa leo tumewaita kwa ajili ya ligi daraja la kwanza ambayo kwa mujibu wa kalenda yetu ya matukio ya bodi ya ligi inatarajiwa kuanza tarehe 10 mwezi wa ujao, mwezi wa 10, na itachezwa mpaka tarehe 1 Mei ambapo itakuwa imekamilika, na baadaye tutakuwa tuna michezo ya playoff. Sasa karibuni. Kwa kuanza tutakuwa tuna magrupu mawili. Kama tunavyojua, timu za daraja la kwanza mwaka huu kwa msimu wa mwaka 2020 2021 ziko timu 20 na zimegawanyika katika makundi mawili. Group A litakuwa na timu za African Lion kutoka Dar es Salaam, African Sports ya Tanga, Boma ya Mbeya, Gipco ambao nayo imehamia Mbeya, Lipuli ya Iringa, Majimaji kutoka mkoani Ruvuma, lakini tuna Mawenzi Market ya Morogoro, Mbeya Kwanza ambao wamehamia mkoa wa Pwani, lakini tuna Ndanda ya Lindi na Njombe ya kutoka Njombe. Hilo ni group A. Na group B tunazo pia timu 10 ambayo ipo Alliance ya Mwanza, ipo Arusha FC ya kutoka Arusha, ipo Fountain Gate ambayo imepanda iko Dodoma, tunayo Geita Gold ya Geita, tunayo Kitayose kutoka Tabora, tunayo Mbao kutoka Mwanza, tunayo Pamba pia kutoka Mwanza, tunayo Rhino Rangers wa Tabora pamoja na Singida United ya Singida na Transcamp ya Dar es Salaam. Hayo ndo makundi mawili ya ligi daraja la kwanza kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Sasa baada ya kupanga makundi, tumekuita hapa kwa ajili ya kutoa ratiba, kutangaza ratiba rasmi ya ligi daraja la kwanza ambayo tunatarajia mechi ya ufunguzi zitachezwa tarehe 9, 10 na 11 mwezi Oktoba kwa makundi yote. Tukianza na Group A, mechi ya kwanza ya ufunguzi itakuwa tarehe 9 mwezi Oktoba na itazikutanisha timu za African Lyon na Ndanda kwa Group A. Mechi nyingine ni African Sports na Majimaji. Tutakuwa na mchezo kati ya Njombe na Mbeya Kwanza utakaochezwa Njombe. Tutakuwa na mchezo wa Gipco na Boma ambao utachezwa Mbeya, lakini tutakuwa na mchezo wa Mawenzi Market na Lipuli ambao utachezwa Morogoro. Huo utakuwa ni mchezo wa ufunguzi kwa upande wa Group A. Lakini Group B tutakuwa na mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 9 mwezi wa 10, utazikutanisha Fountain Gate na Alliance, utachezwa Dodoma. Lakini Kitayose watacheza na Transcamp Tabora, Ali Hassan Mwinyi. Lakini Geita FC, Geita Gold watacheza na Singida United, utachezeka Geita. Pamba wao watafungua na African na Arusha FC ambao mchezo utachezwa Mwanza, na Rhino Rangers wao watafungua na Mbao mchezo wao wa kwanza. Kwa mujibu wa ratiba yetu, michezo ya raundi ya kwanza kama tulivyotangulia itachezwa kati ya tarehe 9, 10 na 11. Raundi ya pili itachezwa kwenye tarehe 17 mwezi wa 10. Raundi ya tatu itachezwa tarehe 24 mwezi wa 10. Tutaendelea na raundi ya 4 tarehe 30 mwezi wa 10. Baadaye kama unavyojua tuna FIFA break hapo mwanzoni mwezi wa 11. Kwa hiyo tutarudi tena tarehe 21 kwa raundi ya 5. Lakini pia raundi ya 6 tutacheza tarehe 5 mwezi wa 12. Raundi ya 7 tutacheza tarehe 12 mwezi wa 12. Raundi ya 8 tutacheza tarehe 19 mwezi wa 12. Na raundi ya 9 kwa maana raundi ya mwisho kwa mzunguko wa kwanza. Kama tunavyojua ligi daraja la kwanza kila grupu lina timu 10, kwa hiyo zinacheza michezo 18, kwa maana michezo 9 mzunguko wa kwanza na michezo 9 mzunguko wa pili. Kwa hiyo mzunguko wa kwanza utakamilika tarehe 26 mwezi Disemba, na tunatarajia mwezi Februari mwanzoni tuanze mzunguko wa pili kwa raundi ya 10 tarehe 13 Februari, raundi ya 11 tarehe 20 Februari, raundi ya 12 tarehe 27 Februari, ya 13 tutacheza Machi 6, raundi ya 14 itachezwa Machi 13, raundi ya 15 itachezwa Aprili 4. Tunatarajia raundi ya 16 ichezwe tarehe 10 Aprili, raundi ya 17 tarehe 17 Aprili, na tutakamilisha mizunguko yetu 18 tarehe 1 Mei. Lakini kama unavyojua kanuni zetu zinatuelekeza kwamba baada ya kukamilika kwa ligi daraja la kwanza kwa mujibu wa kanuni zetu, Timu ya kwanza kila kundi itakuwa imepanda kwenda ligi kuu, na timu mbili kwa maana timu itakazoshika nafasi ya pili na tatu zitaenda kwenye playoff za kupanda, lakini pia timu zitakazoshika nafasi ya tano na ya sita zitacheza playoff ya kushuka kwenda ligi daraja la pili au kubaki, lakini timu zitakazoshika nafasi ya 7, 8, 9 na 10 zitakuwa zimeshuka kwenda ligi daraja la pili. Kwa hiyo michezo hiyo ya playoff tunatarajia itachezwa kwa maana mzunguko wa kwanza ambayo inakutanisha timu za ligi daraja la kwanza dhidi ya zenyewe ligi daraja la kwanza, kwa mfumo wa kwamba timu itakayoshika nafasi ya pili group A inacheza na iliyoshika nafasi ya tatu group B, na vile vile iliyoshika nafasi ya pili group A inacheza na nafasi ya tatu group A, na baadaye zinabadilishana hivyo hivyo kwa timu zilizo kwenye nafasi ya tano na sita hivyo hivyo. Kwa hiyo michezo hiyo itachezwa kati ya tarehe 1 na tarehe 8 Mei, na mzunguko wa pili pia utachezwa kati ya mzunguko wa kwanza tarehe 8 Mei na mzunguko wa pili tarehe 14 Mei. Baada ya hapo tunajua zile timu zilizofuzu zinaenda kucheza na timu zilizotoka ligi kuu, na zile ambazo chini zilifungwa zinaenda kucheza na timu za daraja la pili, tunaita ni playoff za mzunguko wa pili kwa ligi daraja la kwanza ambazo natarajiwa zichezwe kati ya tarehe 19 mzunguko wa kwanza na tarehe 23. Baada ya hapo ligi daraja la kwanza kwa msimu wa mwaka 2020 2021 tunatarajia iwe imekamilika.